Yes, bana, kama tunavyojua kikosi cha klabu ya soka ya Simba kinaendelea na maandalizi kwa ajili ya mchezo wa raundi ya 5 ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita Club, mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi, siku ya tarehe 3 mwezi wa 4 kunako mwaka huu wa 2021. Na kikosi kinaendelea na maandalizi, na ikiwa kuna nyota wengi sana ambao walikuwa kwenye majukumu ya kimataifa, na kuna nyota wawili ambao mpaka hivi sasa kwenye mazoezi yanayoendelea huko Bunju jijini Dar es Salaam bado hawajaweza kuonekana. Sasa meneja wa klabu ya soka ya Simba Patrick Rweyemamu amesema kuwa wachezaji wao wawili Meddie Kagere pamoja na Luis Jose Miquissone watatua siku ya leo nchini kwa ajili ya kuungana na timu ya Simba kujiandaa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita Club ambao utachezwa siku ya Jumamosi Aprili 3 kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Rweyemamu amesema wachezaji wengine wote waliokuwa kwenye timu zao za taifa kuanzia Aishi Salum Manula, Shomari Salum Kapombe, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Kennedy Wilson Juma, Erasto Edward Nyoni, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yasin Selemba, Hassan Dilunga HD, John Raphael Bocco ambao walikuwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania tayari wako mazoezini na wanaendelea vizuri na program za mwalimu Didi Gomes da Rosa. Lakini pia waliokuwa katika timu ya taifa ya Zambia the Chipolopolo, hapa namzungumzia Larry Bwalya pamoja na Chama Clatous, pia tayari wamekwisha kurejea. Wakati kutokea pale nchini Kenya alikuwepo Joash Onyango ambaye naye amekwisha kurejea kwa wakati, sambamba na Tadeo Lwanga kutokea nchini Uganda pia naye amekwisha kurejea. Kule nchini Zimbabwe, Perfect Chikwende pamoja na Peter Mudua nao wameshawasili kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya AS Vita Club. Ambao hawajawasili ni Meddie Kagere pamoja na Luis Jose Miquissone, ambao taarifa yao kama nilivyokusomea hapo awali ni kwamba wanawasili mapema tu katika siku ya leo kupitia uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport. Na sababu zilizofanya wao kuchelewa ni kutokana na timu zao mbili kukutana katika mchezo wa kutafuta tiketi ya kwenda AFCON mwaka 2022 ambapo waliumana katika mchezo huu ambao ulikutanisha Rwanda dhidi ya Mozambique, mchezo ambao ulimalizika kwa sare, lakini pia timu zote hazikupata fursa ya kuqualify kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano hayo ya AFCON, mchezo ambao ulifanyika siku ya tarehe 30 ya mwezi March. Na hivyo baada ya kumalizika kwa mchezo huu, basi maandalizi ya moja kwa moja ya safari yao kuja nchini Tanzania yamekwisha kuanza, na siku ya leo kama nilivyokueleza tutaweza kuwapokea. So far mambo mengine ambayo yanaendelea katika mchezo huo, bado kuna maandalizi mengi ambayo yanaendelea kufanyika na watu wengi wanasubiria press conference. Pengine Haji Manara atafanya press conference kwa ajili ya kuzindua msemo ambao Simba wataenda nao katika mchezo huo, lakini pia pengine kutoa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea. Lakini kwenye press release ambayo Manara ameitoa, ameeleza kwamba bado anasubiria taarifa kutokea shirikisho la mpira barani Afrika kwa ajili ya taratibu za kuelekea mchezo huo. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, je, mchezo huo utakuwa kama ule dhidi ya Al Merrikh ambapo Simba waliingia bila ya mashabiki uwanjani, wakiruhusiwa idadi ndogo tu ya mashabiki 200 katika mchezo ule uliopita dhidi ya Al Merrikh. Kwa hiyo wengi hawajafahamu bado taratibu, na ndio maana Haji kwenye taarifa hiyo ameeleza kwamba wanasubiria maelekezo kutoka CAF kwa sababu Simba wameomba kuingiza mashabiki katika mchezo huo wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, na pengine hawajapata bado feedback kwamba kama wataweza kuingiza mashabiki au la. Kwa hiyo kinachosubiriwa hivi sasa ni taarifa kutoka CAF, na pengine Haji anaweza akafanya press conference kwa ajili ya kutaarifisha umma wa Watanzania ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea katika siku ya Jumamosi ambapo Simba ataumana na AS Vita. Kwa hiyo msemo ambao atakuja nao Haji Manara, ile kauli mbiu ambazo amekuwa akizitoa kuelekea kwenye michezo mbalimbali, basi ataweza kufanya press conference. Lakini pia kama kutakuwa na ingizo la mashabiki kuelekea katika mchezo huo, basi pia wataweza kutu updates na kutueleza kiundani ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea. Lakini kwa upande wa AS Vita na wenyewe tunapozungumza, wameanza safari kutokea pale nchini Kongo na kuelekea nchini Ethiopia, ambapo wanaenda na shirika la Kenya Airways mpaka huko nchini Ethiopia, kisha waunganishe mpaka kuja jijini Dar es Salaam, na hivyo wanatarajiwa kutua pengine mapema jioni ya leo kwa ajili ya maandalizi hayo ya mchezo ambao utapigwa siku ya Jumamosi. Tulimsikia mwalimu wao Florent Ibenge akiweza kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo swala la ratiba hizi za national team kuweza kumwangusha, lakini pia kukosa muda wa kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo sambamba na injury ambazo amekutana nazo katika majukumu ya timu ya taifa. Kuna wachezaji watatu wa AS Vita ambao wamepata majeraha mbalimbali wakati ambapo wanazitumikia timu za taifa, sambamba na Shabani Juma ambaye picha zimeonekana kwenye mitandao siku ya jana akifungwa ule muhogo ama tunasema bandage ngumu lile kutokana na kupata injury, kitu ambacho kimeonekana kuwa relief kwa sababu ameonekana ni mchezaji mzuri sana kwa upande wa AS Vita na ndo ambaye ameonekana akisumbua katika mechi zote ambazo AS Vita wamekuwa wakicheza msimu huu. Kwa hiyo ni moja kati ya taarifa ambazo zipo kule nchini Kongo, na AS Vita wanakuja ikiwa ni muda ni mchache sana wa maandalizi. Kama tunavyozungumza leo ni tarehe 1, zimesalia siku mbili tu kabla ya mchezo huo dhidi ya Simba, na wanatoka kule nchini Kongo. Kwa hiyo leo watafika pengine jioni sana, watafanya maandalizi kidogo, kisha wana siku moja tu ya kutrain, ambapo basically wataenda kutrain katika uwanja wa mechi ambao ni uwanja wa Benjamin Mkapa, na kisha Jumamosi ndio itakuwa siku ya mchezo. Kwa hiyo unaweza kuona kidogo nyakati za maandalizi zinapungua, lakini pia kwa upande wa Simba nao wanakutana na changamoto hiyo kwa sababu wachezaji wengi walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa, timu zao za taifa I mean. Kwa hiyo wanaporejea nao kuna maandalizi fulani hivi yanakosa ule muda, japo kuna wengi ambao wale hawakuwa kwenye majukumu bado walikuwa wanaendelea na program za mwalimu, na wale walikuwa wamemaliza majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania ambao ni nyota wengi walikuwa wamerejea kambini mapema. Kwa hiyo ndizo changamoto ambazo zimo kuelekea katika mchezo huo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini so far yote kwa yote, sababu zitawekwa kando na wanaume 22 wataingia uwanjani kuweza kuzipambania alama tatu ambazo zitakuwa dimbani siku hiyo. Simba anahitaji angalau sare tu ili aweze kushinda, aweze kufuzu kwenda robo finali, lakini ushindi utakuwa ni credit nzuri zaidi kwa sababu atakuwa na possibility ya kuongoza kundi, na endapo ataongoza kundi basi kuna uwezekano wa kupatiwa mtu ambaye ameshika nafasi ya pili kwenye kundi ambalo linafuata ili aweze kupangiwa robo finali. Kwa hiyo ni advantage kubwa na itakuwa ni historia nzuri kwa Simba endapo atafuzu kama kinara wa kundi A akiwa na Al Ahly, Al Merrikh pamoja na AS Vita Club. Lakini pia mchezo huo kwa AS Vita ni muhimu, kwani naye anahitaji alama tatu ili ajifufulie matumaini ya kuweza kufuzu hatua ya robo finali. Nipe comment yako, unazungumziaje mchezo huu unaokuja Simba dhidi ya AS Vita?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Batistuta, and then back in by Ince. Oh, I tell you what, he really got hold of that. Fractionally over the...